Na hii mwapelekee people, people. Hawajafotoa, wanasema walikuwa wanaweka vizuri kamera na bado wanani, wameniomba, wameniambia mwenyekiti, rudia vizuri, watu wote wasimame, tunataka tuonyeshe tunatuma salamu kwa wote wanaosema wameua Chadema Tarime, salamu iwafikie. Kuja ngumi, tunataka tuwatumie salamu. Sisi hatutaki maneno. Kuja ngumi, kuja, kuja, people, people. Habari ndiyo hiyo. Piga kelele. Hawa watu tuliowapa ridhaa kutuwakilisha walaaniwe. Kuja ngumi nimlete mbunge. Kuja mkienda kuja ngumi. Kuja ngumi, kuja. Kuja ngumi. Sasa mbunge sana anataka kuongea. Si nyie mlioko huko simkuje huku hivi. Simkuje. Asante sana DJ. Asante sana. Asante. Asante. Karibu mheshimiwa mbunge.
Ndugu zangu, nimesema awali tuna changamoto ya maji. Tuna chanzo kimoja tu cha Nyanduruma, na kwenye ilani yangu nilisema dhahiri nitahakikisha tunaboresha maji, tunakuwa na maji kwenye maeneo yote, nikimaanisha mitaa yote 81. Kwa wale ambao wanafuatilia bunge watajua ni kwa kipaumbele gani nimeweka kuhakikisha tumepata maji. Na mara ya mwisho Waziri Kamwela aliniambia wanafanya ufanisi kufikia Disemba kuhakikisha kwamba wanatuletea maji kutoka Ziwa Victoria, kwamba kwa mwaka wa fedha unaoanza tutapata mradi wa maji. Waziri Mkuu alipokuja hapa tulikuwa tuna kikao cha ndani pale sehemu, watumishi wa umma watajua niliwakilisha kero zenu nyingi sana. Siku zile nimepewa dakika 5 hapa, niliongea machache. Niwaambie tu, binti yenu, mbunge wenu, mwakilishi wenu, nitapigana bega kwa bega kuhakikishia kodi za wananchi maskini wa Tarime zinafanya maendeleo. Kwa hiyo mmeelezwa milioni 500 zimekuja kwa ajili ya visima 23, lakini halmashauri ya mji tulishatoa fedha baadhi kwa ajili ya visima vya asili, tukisubiria mradi wa Ziwa Victoria ambao nitaendelea kuzungumzia mpaka pumzi yangu ya mwisho, ili tuweze kupata maji safi na salama yanayotoka muda wote, sio maji ya Nyanduruma ambayo muda mwingine mvua ikinyesha nafikiri ni chai ya maziwa ambayo imeweka majani mengi. Tutahakikisha tunapata maji ya Ziwa Victoria, lakini kwa muda mfupi tuchimbie visima, bwawa la Nyanduruma liweze kuboreshwa, tukisubiria mradi mkubwa wa Ziwa Victoria. Tunajenga madarasa ya kutosha, kuhakikisha tunajenga pia hostels. Wamegusia hapa kujenga mabweni. Lengo kuu na ndoto nilionayo ni kuona Nyamisangura Sekondari inakuwa high school ambayo ni ya mchanganyiko, iweze kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6. Kuona Mogabiri inakuwa high school ya kupokea kidato cha 5 na cha 6. Kuona Nyandoto inakuwa high school kupokea kidato cha 5 na cha 6. Na mkiangalia katika elimu, Tarime Sekondari sasa hivi ni high school kwa maana kidato cha 5 cha 6 kwa wavulana tu.
Unajua, wakati habari ya mimi, taarifa ilikuwa nzuri kwa wananchi, kwa sababu katibu wake alikuwa hawezi kuandika,
Tunataka mabinti yetu nao wakitoka Tarime form 4 waweze kupata kwa wingi kwenda kidato cha 5 na cha 6. Na juzi tulikuwa Bolega, nikaambia halmashauri ya wilaya wana Bolega high school kwa wanawake tu.
alitafuta.
Nikamwambia waziri mkuu, na mimi nataka niwe na shule ya wanawake tu, na hili nitalisimamia. Kata ya Kenyamanyori kwa maana Tabora wana eneo kubwa sana na wako tayari shule ya wasichana ijengwe pale. Kata ya Nkende kwa maana Magena kule wana eneo, wako tayari shule ijengwe pale. Niahidi umati huu nitapigania kuhakikisha tunapata shule ya wanawake. Lakini pia sitakoma kuomba fedha za wafadhili Kuhakikisha tunajenga mabweni ya kutosha ili yaweze kutoa sifa za shule hizi nilizozitaja, Nyamisangura, Mogabiri na baadaye Nyandoto kuwa shule za kidato cha 5 na cha 6. Ndugu zangu waheshimiwa wananchi wa jimbo la Tarime Mjini, tuna changamoto za madarasa, mmeelezewa ni jinsi gani najituma, na kuna wadau wengine wa maendeleo wanatusaidia sana. Tuna changamoto ya nyumba za walimu. Walimu wanakaa mbali na maeneo ya shule, saa nyingine mvua zikinyesha hawaendi shuleni, lakini pia ni gharama kwao, manake wanapanga nauli kwao, unakuta mwisho wa siku hawana hata motisha ya kufanya kazi yenyewe. Kingine ndugu zangu ni kuhusu ujenzi wa ghorofa pale. Na ndugu zangu, watani zangu wa CCM kila akisimama hajaahidi ghorofa, hajajenga ghorofa. Baadaye mlipigie makofi leo nimewapa wazo la ghorofa ambayo halmashauri ya mji wa Tarime tuna ardhi chache, kata ya Sabasaba hatuna ardhi, hata kujenga shule ya sekondari tumeenda kukopa kata ya Nyandoto wametupa ardhi kujenga Sabasaba shule ya sekondari. Mkika aliahidi ardhi, nimetoa ndio nimeahidi ardhi, nitegemee Esther Matiko nijenge kutoka mfukoni. Alafu cha ziada nimeomba BOQ, halmashauri ya mji wa Tarime wanipe BOQ, niandike maandiko kwa wafadhili, hawataki. Basi juu watendaji wa halmashauri ya mji ni makada, wanaona nikitekeleza watanufaika. Nilimwambia waziri mkuu juzi kwenye mkutano wa ndani, akatoa oda. Lengo langu liko pale pale, nataka Sabasaba Mapinduzi Azimio tujenge gorofa ili watoto wetu wasumbukane, ili walimu wetu wasisomee chini ya miti, tuweze kuwa na elimu bora pale Sabasaba, Azimio na Mapinduzi. Ndoto yangu iko pale pale, na dhamira ikiwepo, gorofa litasimama pale. Sabasaba sekondari tunaenda kuijenga, tumeshapewa ardhi kidogo kwenye sekondari ya Tarime, na sisi tutakuwa na eneo pale la Sabasaba. Ndugu zangu, sekta ya umeme, waliokuja juzi walishuhudia dhamira kuu ni kuwa na umeme kwenye mitaa yote 81. Katibu kaeleza na wahakikishia ndani ya utumishi wangu nitasimama kidete tuweze kupata mitaa yote 81 umeme.